Kabla ya kifo kilichoanza ni stori za maisha. Kabla ya kifo kilichoanza ni stori za maisha. Alichosema Ediga kwamba twende zisaka. Alichosema Ediga kwamba twende zisaka. Nikauliza wapi, kwa jina kajibu Geita. Mtani twapoteza time, ni bora twende kwenye machimbo. Tunaongea twacheka, mara defender Skalo kashuka. Walichosema hands up, hapo mlipo hakuna kuondoka. Nilichojua ndo zile shika shika za siku zote. Mchizi wangu Ediga, tujikaze tusiogope. Mara fanda katoa sauti ilomuru Ediga, geuka nyuma. Oh, Ediga, mchizi wangu sitomwona tena. Oh, Ediga, mchizi wangu sitomwona tena. Tulikuwa maskani tumekaa, amepigwa shaba kwa macho naona. Tulikuwa maskani tumekaa, amepigwa shaba kwa macho naona. Alivyogeuka nyuma nikamwona fande akikoki yake mashine gani, akamshuti naona mchizi wangu Ediga akaanguka chini. Alivyoanguka wakambeba wakamrusha ndani ya gari nyuma. Ikawa mwisho wa kumwona mchizi wangu tuloshibana. Taarifa zikaja eti mchizi alikuwa ni jambazi na alishasakwa sasa yapata miaka 2 na miezi, wakati Edi sio mwizi na tunajua kazi anazofanya. Wanaona huruma napomwona Shemeri Juma. Oh, Ediga, mchizi wangu sitomwona tena. Oh, Ediga, mchizi wangu sitomwona tena. Tulikuwa maskani tumekaa, amepigwa shaba kwa macho naona. Tulikuwa maskani tumekaa, amepigwa shaba kwa macho naona. Nalikumbuka jina lake la utani Krishna, hivi sitomwona. Aloniokoa kijijini mbugani kwa ajali ya moto angenichoma. Nalikumbuka jina lake la utani Krishna, hivi sitomwona. Aloniokoa kijijini mbugani kwa ajali ya moto angenichoma. Ulitokea ujambazi kijijini mbugani, kesho yake nikaonekana lafu ni mgeni. Ulitokea ujambazi kijijini mbugani, kesho yake nikaonekana lafu ni mgeni. Watu wakanihisi wakaniweka kati, kama sio Ediga singekuwepo duniani. Watu wakanihisi wakaniweka kati, kama sio Ediga singekuwepo duniani. Yule yule ambaye leo sitomwona tena. Yule yule ambaye leo sitomwona tena. Oh, Ediga, mchizi wangu sitomwona tena.